Tundu Lissu alikamatwa akiwa Mbinga, Ruvuma Aprili 9 mwaka 2025. Tangu tarehe hiyo kukamatwa Aprili 9 mwaka 2025 hadi leo Mei, zimepita siku karibu 406. Februari 24 mwaka 2026, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam iliahirisha kesi hiyo kwa muda usiojulikana. Shauri la msingi likasimama. Hatua hii ilikuja baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha shauri la mapitio au rufaa katika Mahakama ya Rufani ya Tanzania kupinga uamuzi mdogo wa Mahakama Kuu. Na tangu upande wa jamhuri ukimbilie mahakama ya rufaa na kesi ya msingi kusimamishwa Februari 24 mwaka 2026 hadi leo, jumla zimepita siku 85. Tunawauliza serikali, hamtaki kuendelea na kesi yenu dhidi ya Tundu Lissu? Ushahidi wenu hautoshelezi? Vielelezo vya kuthibitisha kesi yenu vimeyeyuka au kuna nini? Tunawauliza judiciary, hamtaki kesi dhidi ya Tundu Lissu iendelee? Kwa nini tarehe haipangwi baada ya siku 85 kupita? Majaji wa mahakama ya rufaa hawapo? Kama hamtaki kuendelea na kesi kwa njia za mahakama, mwacheni huru Tundu Lissu. Kama mnataka kuendelea na kesi yenu, pangeni tarehe haraka sana. Vinginevyo mnaulazimisha umma kusimama na kumdai Tundu Lissu, ambapo Chadema tunamtaka kiongozi wa chama chetu uraiani na tunasisitiza. Hii ni kauli moja nzito kutoka kwa kigogo mmoja kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo tunalizungumzia suala hili lililokaa mioyoni mwa mamilioni ya Watanzania. Tundu Antipas Lissu amekaa kizuizini kwa siku 406 tangu alipokamatwa Aprili 9 mwaka 2025 Mbinga, Ruvuma, na tangu Februari 24 mwaka 2026 Mahakama Kuu iliahirisha kesi hiyo kwa muda usiojulikana na zimepita siku 85 bila kesi kuendelea. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika na viongozi wengine wameuliza swali zito: je, serikali haitaki kuendelea na kesi yake? Ushahidi hautoshelezi au kuna kitu kinachofichwa? Hii ni kauli inayozua mjadala mkubwa kuhusu haki, uhuru wa kisiasa na uaminifu wa taasisi za mahakama. Tundu Lissu alikamatwa Aprili 9 mwaka 2025 akiwa Mbinga, Ruvuma kwa tuhuma za uhaini zinazohusiana na msimamo wake wa No Reforms No Election. Ni siku 406 tangu kukamatwa hadi leo. Februari mwaka 2026, Mahakama Kuu Masjala ndogo Dar es Salaam iliahirisha kesi yake baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha rufaa mahakama ya rufaa, na ni siku 85 zimepita tangu kesi isimamishwe. Hadi sasa hakuna tarehe mpya ya kusikiliza kesi ya msingi. Mnyika pamoja na Chadema wanasema ikiwa serikali ina ushahidi iendelee na kesi, ikiwa haina aachiliwe huru bila masharti. Kuchelewesha huku kunazua mashaka makubwa. Siku 406 ni muda mrefu sana kwa kesi ya uhaini. Kulingana na data za kimataifa kama World Prison Brief na Human Rights Watch, Tanzania ina rekodi ya kuchelewesha kesi za kisiasa na baadhi ya wafungwa wa kisiasa wamekaa kizuizini kwa miaka mingi bila hukumu. Februari 24 mwaka 2026, mahakama iliahirisha kesi baada ya upande wa serikali kuwasilisha rufaa. Hii inamaanisha kuwa kesi imesimama bila tarehe mpya. Mahakama ya rufaa bado haijatoa uamuzi, na hii inachelewesha haki ya Lissu ya kusikilizwa kwa haraka, yani right to speedy trial, kulingana na katiba na kanuni za kimataifa. Human Rights Watch ya mwaka 2026 imeripoti kuongezeka kwa matumizi ya kesi za uhaini na uchochezi dhidi ya wapinzani baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na bunge la Ulaya limetoa wito wa kuachiwa huru kwa Tundu Lissu na uchunguzi huru wa matukio ya Oktoba mwaka 2025. Pia Seneti ya Marekani, muswada wa Seneta Shaheen pamoja na Ted Cruz wa Mei mwaka 2026 unataja ukiukwaji wa haki za binadamu na unaweza kusababisha vikwazo. Na mitandaoni kuna hashtag kama Free Tundu Lissu zimekuwa kwenye trending mara kwa mara na maoni mengi yanalaani kuchelewesha kwa kesi hii. Kesi hii inahusiana na msimamo wa Lissu wa kudai mageuzi kabla ya uchaguzi. Kucheleweshwa huku kunazua swali: je, serikali inatumia mahakama kuwanyamazisha wapinzani? Je, jambo hili lina maana gani kwa taifa? Kwa upande wa haki na utawala wa sheria, kucheleweshwa kesi kwa miezi mingi kuna haribu imani ya umma katika mahakama, na kwa upande wa demokrasia inatoa taswira ya kutumia mahakama kama zana ya kisiasa. Na kwa upande wa upinzani inaimarisha madai ya kukandamizwa na inaweza kuongeza uungwaji mkono wa umma. Na kwa kimataifa inazidisha shinikizo la EU pamoja na Marekani na inaweza kuathiri misaada na taswira ya nchi. Siku 406 ni muda mrefu sana.
Haki ya kusikilizwa kwa haraka ni haki ya kikatiba na kimataifa. Kucheleweshwa kesi kwa miezi mingi bila sababu wazi kuna haribu haki ya Lissu na inazua mashaka makubwa kuhusu nia ya serikali. Serikali inapaswa kuchagua moja kati ya mawili, iendelee na kesi haraka au aachiliwe huru bila masharti. Kuchelewesha bila sababu kunatoa taswira ya kutumia mahakama kuwanyamazisha wapinzani, na hii inaharibu imani ya umma na kimataifa. Mahakama inatakiwa iipe kipaumbele kesi na tarehe ya kusikilizwa haraka iendelee bila kucheleweshwa zaidi. Serikali iweke ripoti ya tume ya Jaji Chande hadharani ili kuonyesha uwajibikaji, na mazungumzo ya kitaifa yenye ushiriki wa pande zote yaanzishwe ili kurekebisha migawanyiko na kuleta uponyaji. Viongozi wa pande zote waheshimu taasisi za mahakama na kuepuka kutumia kesi kama zana za kisiasa. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyokataliwa. Watanzania wanastahili kujua ukweli na kuona haki ikitendeka bila kuchelewesha. Tundu Lissu amekaa kizuizini kwa siku 406 na kesi yake imesimama kwa siku 85. Mnyika na Chadema wanadai haki haraka au kuachiwa uhuru bila masharti. Hili ni swali kubwa kwa serikali na mahakama. Tanzania inastahili haki ya haraka na uwajibikaji. Tuungane kudai yote hayo. Je, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, nini maoni yako kuhusiana na mwenendo wa kesi ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuwa kizuizini kwa takriban siku 406 kwa kesi yake ya uhaini na umkabili ambayo imewekwa pending kwa sasa hivi kwa siku 85, ambapo wamesema wanakata rufaa na kesi yake inatakiwa isikilizwe rufaani, lakini mpaka sasa hivi hakuna tarehe iliyopangwa ya kusikilizwa kesi hiyo na kila kitu kimeendelea kukaa kimya kama ilivyo. Je, ni sawa kwa jambo hili kuendelea kama ilivyo? Nini maoni yako kuhusiana na hilo?